Nyama ya nguruwe inasababisha hepatitis E. Nguruwe huambukiza virusi vya hepatitis E. Nyama ya nguruwe husababisha maambukizi ya virusi vya zoonotic ambavyo vina kitu vinasababisha hii hepatitis E ambayo huenezwa kutoka kwa nguruwe kuja kwa mwanadamu. Hepatitis ni ugonjwa unaosababisha ini kuvimba. Virusi vya genotype 3 hepatitis E hupatikana kwa nguruwe hasa katika maini yao na figo zao. Unapomla nguruwe hakikisha unajiweka katika hatari ya kuugua ugonjwa huu wa hepatitis E. Ndio maana ukijaribu kuangalia mazingira ya watu wanaoishi mahali ambapo nguruwe analiwa sana, magonjwa ya ini ni mengi na yanasindikizwa na unywaji wa pombe kali, gongo, whisky, konyagi na hayo mengine yote. Kwa hiyo watu wanasaidiana kuuana taratibu. Ulaji mwingi wa nyama ya nguruwe husababisha tatizo ambalo nimelisema la cirrhosis na saratani ya ini. Cirrhosis ni dalili fulani ini linakuwa linavimba, linakuwa na vivimbe vimbe na baadaye unapata saratani ya ini. Lakini kuna ugonjwa mwingine unaotoka kwa nguruwe unayemla, na ukishafikia tu utamla sana. Ukishafikia umri wa uzee utaanza kusikia mtu anaanza kulalamika miguu inauma, sijui jointi, miguu inawaka moto. Ulijiua mwenyewe na unavuna kile ambacho ulikipanda. Multiple sclerosis ni mojawapo ya ugonjwa mbaya unaohusishwa na nguruwe. Unaitwa MS au multiple sclerosis. Ugonjwa huu unashambulia kinga ya mwili na mfumo wa fahamu, central nervous system. Unasababisha kitu kinachoitwa immunosuppression. Immunosuppression inasababishwa na hivyo ile kinga yako ya mwili ukimla nguruwe unaimaliza. Ndio maana utajikuta ukishafikia umri wa utu uzima miaka 50 kwenda mbele unashambuliwa na magonjwa zaidi ya mawili au matatu. Mungu alijua jambo hili akakataa, lakini wewe unatafuta sababu za kula. Mchungaji alitueleza hapa. Saa nyingine unasema Mungu alivitakasa. Hakutakasa nguruwe. Kama unakula kula, yeye ameshasema ukila utakoma pamoja na hao wanaokula na wanaokuuzia na kuuza. Lakini hebu sikiliza jambo hili. Kuna ugonjwa unaitwa Yersinia. Yersinia unasababishwa na kirusi anaitwa Yersinia. Ni bakteria huyu ambaye husababisha matatizo sugu ya viungo, chronic joint problems, vitu kama arthritis na vingine, hasa katika umri wa uzeeni. Kwa hiyo unapokula nguruwe ukiwa kijana, we kula kwa raha zako, choma kula, kaanga kula. Alafu kibaya zaidi, bora hata wale ambao wanajitahidi kuchemsha, wale wanaochoma wakala nyama choma ya nguruwe ambaye anaitwa kitimoto, huishia katika kuwala hawa wadudu ambao baadaye wanakuja kumletea madhara makubwa. Leo hii naomba nieleze kwa kina kisha nimalizie hapa. Ugonjwa unaoitwa trichinosis unatokana na trichina unaoenezwa na nguruwe. Kwa miaka mingi mmesikia watu wakisema kwamba nguruwe anasababisha ugonjwa wa kifafa. Na leo nimeona nifafanue hili jambo vizuri ili jamii ielewe. Kwa miaka mingi kauli mbiu ya tahadhari ya nyama ya nguruwe ilikuwa ni matokeo ya hofu kuhusu trichinosis, aina ya maambukizi ya minyoo ambayo yaliwakumba watumiaji wa nyama ya nguruwe katika karne ya 20. Ugonjwa huu husababisha na mnyoo anaitwa Taenia solium ambaye kwa Kiingereza wanamuita ni porkworm, kwa Kiswahili ni tegu wa nguruwe, ni tegu huyu. Huyu tegu kama nilivyoeleza katika vipindi vilivyopita, kuna bakteria ambao kwa wanyama hawawadhuru, lakini wakienda kwa wanadamu wanawadhuru. Na kuna wale ambao wanadamu wanakuwa na bakteria wasiowadhuru. Sasa huyu tegu wa nguruwe, yeye akiwa ndani ya nguruwe hamdhuru, ni faida kwa nguruwe mwenyewe. Lakini anapohama akahamia kwa mwanadamu kupitia kula nyama yake, Anakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mfumo wa chakula, na akifika pale anakwenda kuweka makao katika utumbo mwembamba, ule utumbo mdogo. Anapokaa pale katika ule utumbo mwembamba, dalili za awali utakazozipata ni maumivu kidogo ya tumbo, alafu zitapotea. Anapokaa pale, kumbuka umemla kutoka kwa nguruwe uliyemnunua kwa pesa yako buchani, alafu ukaenda kuishi kwa raha zako. Alafu unapokuwa unamla, anakwenda kutaga mayai kwenye utumbo mwembamba. Anapotaga ile mayai katika ule utumbo mwembamba, anazalisha mabuu. Unajua hawa nao wanataga mayai, hawa tegu. Wakishataga mayai yakipasuka, yanazalishwa mabuu. Haya mabuu yanasambaa katika sehemu mbalimbali. Unajua kule kwenye ile nyama ya nguruwe ungelipata nafasi ya kupata darubini ukaangalia kupima yale mafuta, utaona haya mabuu yamejaa. Lakini haya mabuu yanapozidi mwilini, kwa sababu wanazaliana kwa kasi, haya mabuu yakizidi, basi yanasafirishwa katika ubongo wa nyuma. Yanapofika katika ubongo wa nyuma, kuna kitu kinaitwa pituitary gland. Hii ni tezi fulani ipo, na ikisha detect kwamba kuna kitu kimeingia, inasababisha hormone za nerves kushindwa kufanya kazi zake vizuri. Na inavyosababisha hizi hormones kushindwa kufanya kazi zake vizuri, basi zinazalisha vitu vinavyoitwa majimaji, kama majimaji kwenye ile mishipa ya fahamu ya kichwa. Haya majimaji yanapokuwa yanazidi, yanasababisha kitu kinachoitwa neurocyst. Alafu hizo neurocyst zinaenda kuleta shida ya kuharibu mfumo wa fahamu. Kwa hiyo hawa wadudu wakishasambaza haya mabuu yakafika kwenye ubongo, haya mabuu yanaenda kuleta ili tatizo la kuzalisha majimaji kichwani, na haya majimaji yanazuia mfumo wa fahamu kutofanya kazi vizuri. Hapo sasa utaanza kusikia mtu akilalamika katika mambo yafuatayo. Namba moja, atapata maumivu makali ya kichwa. Namba mbili, ataanza kupata maruerue na dalili za kifafa. Alafu ataanza kupata shida ya akili. Na ndio maana nyie ni mashahidi kwamba wale wazazi wetu waliokula nguruwe sana, ambao sasa hivi tunawalea na wako nyumbani kwetu, wana tatizo hili la kuchanganyikiwa. Dakika mbili unaweza ukafikiri amepata ukichaa, lakini ni kwa sababu ya chakula ambacho ulikuwa ukimpa alipokuwa mdogo au alikula, hususan nyama ya nguruwe. Sasa inamletea madhara makubwa. Anakuwa ni mtu wa maruerue, anaweza kuone sasa hivi, alafu baada ya dakika mbili anakuuliza tena wewe ni nani, alafu unamwambia kitu yani ameshasahau, usaulifu unakuwa mkubwa, alafu anaweza akakugeukia akakwambia umempiga. Yani katika mambo kama hayo anakuwa na shida ya akili, alafu anakuwa anaropoka maneno ovyo. Yote haya yanatokana kwa sababu ya ulaji nyama ya nguruwe uliokithiri. Na utafiti unaonyesha maeneo ambayo watu hawali nyama ya nguruwe sana hawana haya matatizo kama sehemu ambazo nguruwe wanaliwa, hususan nchi za Uarabuni huko huwezi ukakutana na kesi hii, kwa sababu kule hawali nguruwe kabisa. Wale tunajua wenzetu Waislamu hawagusi nguruwe, na nashukuru sana kwa sababu hata sisi hapa hatugusi nguruwe, kwa sababu Biblia imesema usile nguruwe wala usihangaike kugusa mzoga wake. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu anazuia tusiguse mzoga wa nguruwe. Nikagundua kwamba watafiti wamegundua kwamba kwa kugusa mzoga wa nguruwe au kwa kugusa kinyesi au mkojo wake, unafika mahali unaambukizwa, unakuwa contaminated na unaambukizwa baadhi ya madhara ya nguruwe. Kwa hiyo kwa nini hatuli nguruwe? Kwa sababu namba moja, Mungu amekataa. Namba mbili, nguruwe ana magonjwa mengi sana, ndio maana hatuli nguruwe. Kama yupo mtu anaweza akawa na swali zaidi kuhusiana na nguruwe, basi zipo namba zimetolewa, anaweza akauliza hilo swali. Ninapoondoka hapa kwa ajili ya kupisha kipindi kingine, Ninataka nikukumbushe kwamba nguruwe ni miongoni mwa wanyama wachafu ambao Mungu hawataki na anawaita machukizo. Lakini pamoja na hayo, nguruwe wanasababisha matatizo mengi na wanaishi mahali pachafu, wanakula. Sina muda wa kuelezea, huenda kesho nitaelezea kitu ambacho nguruwe alifanya katika familia yetu, katika jirani ambayo tulikuwa nao, jinsi ambavyo mama alienda kisimani akaacha mtoto akatambaa akafika mpaka kwenye banda la nguruwe. Alikuja kukuta nguruwe anamalizia kula mkono na kichwa kiko pembeni, amemaliza kula kabisa. Wakamchukua yule nguruwe wakamzika, lakini huyo nguruwe waliyemfuga akala mtoto anayetambaa, akawa ni hasara kwenye familia. We ulishaona ng'ombe anakula mtu? Ndio maana Mungu anasema tujiepushe. Na Yesu ili kudhihirisha kwamba hawa ni hatari, katika Luka 8:33 aliamuru mapepo yatoke kwa yule mtu wa Wagerasi, akayaamuru yakaenda kwa nguruwe. Yalipoingia kwa nguruwe, nguruwe wakapagawa, wakaenda wote kufa baharini. Kwa sababu gani? Mapepo ni machafu, yaliwaona nguruwe ni rafiki zao, yakawaingia nguruwe, na hivyo nguruwe wote wakaishia baharini wakafa. Nachotaka kukwambia, Mungu amekataa usile nyama ya nguruwe wala usigusane na mzoga wake, kwa sababu utapata maambukizi na mojawapo maumivu ya joint, miguu kuwaka moto, cholesterol kwa wingi au lehemu, mwisho unapoteza maisha. Mungu awabariki. Wakati huu ninapoairisha kipindi changu, ninaomba sasa uinamishe uso wako chini tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya kutupa elimu hii ambayo itatusaidia kuondokana na magonjwa hatari yanayosababishwa na ulaji wa nyama ya nguruwe. Asante kwa sababu wewe umetufunulia haya. Sasa tupe nguvu na uwezo na nidhamu ili tujue ni kitu gani tunapaswa kula na ni nini tusile kwa ajili ya afya zetu za kimwili na kiroho. Tunaomba tukiamini umetusikia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.